Rais mmoja wa zamani sana wa nchi ya India ambaye alifanya mabadiliko makubwa sana kwenye mambo ya utawala lakini pia na sayansi, Abdul Kalam. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavisema sana ni pamoja na ukitaka ubadili maisha yako, hebu badili ratiba yako ya utendaji vitu. Alikuwa na maana ya kubadilisha habit, vitu ambavyo umezoea kuvifanya kila siku. Kwa hivyo tabia zetu na kila kitu tunachokifanya mara nyingi sana huwa kinatengenezwa na ile ratiba na vitu vyote ambavyo tunavifanya kwa siku, daily routine kama habit. Kwa habit hiyo ndio inatutengeneza sana, tunakuwa tofauti, tuna watu wa aina tofauti tofauti katika namna ya tabia tulizokuwa nazo, vile vitu ambavyo tunavifanya, lakini hata utofauti wa kimaendeleo tofauti na watu wengine, kwa sababu hata ukienda kwenye mambo ya watu waliofanikiwa, jamaa mmoja anaitwa Tim Colley alifanya utafiti kwa watu tofauti tofauti, akagundua kwamba kitu ambacho kinawafanya watu wawe matajiri na maskini ni kwa sababu ya zile habit ambazo walizokuwa nazo. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba wewe kama ni mwathirika wa vitu fulani, unaweza ukabadilisha tu kwa kutumia hiyo habit au kubadilisha kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa nini niseme haya? Kwa sababu tunapozungumzia haya makundi ya watu, mara nyingi sana mazingira na vile wanavyoishi au vile tunavyoishi ina mchango mkubwa sana ya kuweza kutubadilisha na kuwa kwenye kile kitu ambacho tumekizoea kukifanya. Wewe kama unapenda kuangalia mpira, basi hicho ni kitu ambacho kitakufanya uwe hivyo kila siku to the rest of your life, hadi mwisho wa maisha yako. Lakini pia kama umezoea kufanya vitu fulani, umezoea ukorofi au nini, umeshindwa kujizuia unapokuwa na stress, umehamishia kwa watu wengine, ndivyo ambavyo utaishi. Lazima tujifunze kubadili mazingira ili tuweze kuwa watu wazuri. Katika mafundisho haya ambayo tunayatoa, niseme jambo moja pia ambalo watu wote inabidi tufahamu ni kwamba kwa namna ambavyo tumeumbwa, hakuna mtu mbaya ambaye unaweza ukasema kwamba huyu yani ni mbaya, yani ameumbwa ni mbaya. No, hakuna mtu mbaya kwa maana ya ubaya unaojua wewe, ila ubaya ni kwa sababu ya kushindwa kuelewana naye au kuweza kucope naye. Kwa hivyo inatokea kabisa kuna mtu si kama unamchukia au yani kuna hali fulani inakuwepo kwamba ni kama hamuendani. Kwa hivyo tumeumbwa kwa namna ambayo kila mmoja anaweza kumfaa mwenzake. Hakuna mtu mbaya kabisa, kwa sababu kuna rais mmoja alikuwa anasema, ni marehemu kwa sasa, Mwalimu Mkapa, kwamba mtu yeyote unayekutana naye kwenye maisha ni zawadi ya Mungu kwako. Sasa kama Mungu anaweza kukupatia zawadi, kwa nini umchukie au ukatae zawadi ambayo Mungu amekupatia? Kwa hivyo katika haya yote ambayo tunayafundisha, lengo letu hasa ni kuweza kujijua tulivyo na kuweza kuishi na watu au kufaidi vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa watu wengine. Nisikuchoshe sana, hebu tuingie kwenye kundi la leo, kwenye hii sehemu ya pili ambapo tutaangalia sehemu ya introvert au melancholy na phlegmatic. Moja kwa moja nianze na melancholy. Hawa ni aina ya watu ambao wana sifa mbili kuu, alafu zingine zinakuja. Sifa yao ya kwanza, wana kitu wanachoita kutenda kwa usahihi na utaratibu, yaani wakiitwa perfectionist. Ni mtu ambaye kama akichora kitu anataka aone kimetoka kwenye usahihi na ukamilifu wa hali ya juu sana. Akiwa amebuni kitu, akiwa labda anamtibu mtu, akiwa anafanya kitu, anafanya kazi yoyote, anatamani aone kinatoka kwenye namna ya ubora na level fulani ambayo kwake itakuwa anaikubali kabla ya kuonyesha kwa watu. Ndio hawa watu walivyo, wana kitu wanaita perfectionist. Lakini pia wana kitu kingine cha pili ambacho hawa ni watu wanaitwa wanaochambua vitu kwa ndani. Hata nilivyokuwa najaribu kutafuta, nimekuta kwamba hata akili yao ilivyo, yani ubongo wao ulivyo ni tofauti na extrovert, kwa sababu wao wanasema ni watu ambao wanapenda kuchimba vitu kwa ndani sana. Extrovert huwa hawapendi mambo mengi, hawapendi uingie sana ndani. Yeye ukimwambia bwana, tuna bajeti hii hapa ya milioni 5, tujenge kitu fulani, tusaidie kitu fulani, yeye ataanza kukuuliza habari za huo mradi au hilo jengo linagharimu gharama gani. Yeye atakupatia au kama atakwambia okay, nitakupatia au vipi, lakini huyu atahitaji ajue. Kama umemwambia kuna mradi fulani achangie, atahitaji kujua sasa wamefikia wapi kwa maana ya ujenzi, vifaa gani vinahitajika, gharama za nyuma.
Pesa ilitoka wapi hiyo ya nyuma? Kwa sasa wanategemea. Kwa hiyo atakuuliza vitu vingi sana. Ni mtu ambaye anatamani afanye vitu vyake kwa undani, na hapa hata wataalamu wanasema miongoni mwa maraisi, wanamuziki na majaji, madaktari, wasanii sana pia wanatoka kwenye hii kundi, kwa sababu hata muziki unahitaji watu ambao wametulia, watu ambao wanaweza wakasoma nota vizuri, wakapangilia vizuri. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaingia, kwa maana ya wale wabunifu na vitu kama hivyo, na hata baadhi ya viongozi kama wakina Barack Obama, lakini wasanii kama wakina Rihanna na wengine wengi wanaangukia kwenye hii sehemu ya watu wakina melancholy. Wako wana namna yao ya vile ambavyo wanaishi. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda reasoning, watu wanapenda logical. Sio kama wale wengine hawana, lakini hawa watahitaji wachimbe kwa undani ili waweze kujua au kuthibitisha iko ambacho wameambiwa wakiprove. Na sifa zingine ni kwamba ni hawa wana tabia moja ya kwamba wanapenda kukaa wenyewe. Hili ni jambo ambalo huwezi ukalikosa kwa watu wa melancholy. Ni mtu ambaye anapenda maisha ya wataalamu wanaita solitary life. Anapenda akae mwenyewe muda mwingi, kama ni meditations au atafanya tafakari au atakuwa anafanya kazi zake, lakini ndivyo anavyotamani awe mwenyewe. Lakini pia hawa ni watu ambao wanasifiwa kwa ile hali ya kubana matumizi. Ni mtu ambaye atajiuliza swali kabla ya kufanya tumizi kwamba lilikuwa kwenye budget, baada ya kufanya matumizi atabakiwa na kitu gani. Kwa ni mtu ambaye hawezi akafanya tu utumizi, ila atafanya kwa kuangalia bajeti yake na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema ni mbaili, lakini hapana, ndivyo alivyo. Lakini pia hawa ni wanasema ni marafiki wa kweli, ni watu ambaye kwanza haamini mtu kwa haraka. Kwa sababu hiyo ya kutoamini mtu kwa haraka, akija akikuamini ukawa rafiki yake, kweli anakuwa rafiki wa kweli wa kweli kabisa. Unajua kwenye maisha kuna wale marafiki wanaweza kasema tuko pamoja na wewe, lakini kigeuza kisogo wanakusema vibaya au wanakukimbia. Lakini huyu huwa hana hata mambo hayo ya kuanza kutafuta huyu alisema nini juu ya nani. No, hao sio watu wa namna hiyo. Lakini pia wana jambo moja ambalo kwao ni kama changamoto kidogo. Hawa hukusanya matukio na kuyatunza. Yaani ni mvumilivu. Kwa sababu ya uvumilivu, unaweza ukawa unamkosea, unamfanyia jambo akavumilia, akavumilia, ila siku akichoka, akifanya maamuzi, ndo utajua kwamba aha, kumbe huyu mtu yuko hivi. Kwa ni watu ambao wanavumilia, lakini na mara nyingi sana huwa akikutana na vitu huwa ni ngumu sana kwake kusema, sio kama wale watu wengine. Huyu ni mtu ambaye hata ukimkosea wakati fulani unaweza usitegemea aka reject vibaya, akakurudishia lolote baya muda huo, ila atatunza lile, ataumia tena, atahitaji hata akae mwenyewe. Hivyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo lazima tujifunze kuangalia watu ambao wako wa namna hiyo, ili tusije tukawaumiza wakawa wanateseka, maana hawana ile hali ya kuweza kusema kwa hasira au nini kwa kile ambacho umefanyia. Ni mara chache sana wanaweza akafanya hivyo. Lakini pia wanasema wanavyojaribu kufikiria vitu, wanaingia kwa ndani kama nilivyosema, lakini pia katika uchakataji wa taarifa zao ni wanaingia ndani, lakini pia wanaitwa kama ni wavumbuzi na wabunifu wa vitu mbalimbali. Wana tabia ya kulialia ovyo, yani wana hisia nyingi sana. Kwa hivyo ni watu ambao kama akiguswa anaweza hata akatokwa na machozi, anaweza kulia haraka. Unaweza ukagombana naye akaishia akalia tu, ndivyo alivyo. Na hapendi uvivu, hapendi uvivu kwa kweli, anapenda vitu vifanyike, anaamini katika malengo ya, ndivyo alivyo. Lakini pia katika udhaifu ni kwamba huyu anapigwa na maneno. Ni mtu ambaye anaumizwa sana na maneno, yanamuumiza sana maneno, na huwa ni ngumu sana yeye kurudisha kile kitu alichofanyiwa kwa kudhihirisha hasira yake au kile kitu ambacho kimemchoma. Anaweza akasafiri na kitu hatoi nje. Ni kama upo naye kwenye familia au mahusiano, lazima ujifunze sana kumsoma. Unaweza ukamuumiza kitu na ukafikiri tu kama limemfurahisha, lakini yeye anaumia, anatembea, yuko hivyo. Kwa hiyo lazima ujifunze kumlinda pia, na yeye pia Anapaswa kujifunza pia kuachia vitu na hata kujifunza mazingira mengine ya kuweza kubadilika, kwa sababu sio kitu kizuri sana kukaa na kitu moyoni, ni jambo ambalo linaweza likakutafuna taratibu. Kwa ujumla, huyo ndiyo melancholy na alivyo na tabia zake. Phlegmatic, jambo la kwanza au sifa zake mbili kubwa ni mpole, lakini pia anapenda amani. Unajua kuna kitu inabidi tujifunze kwamba kuna mtu mpole alafu kuna mtu mkimya. Ukimya ni tabia ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo, kakaa kimya, lakini upole ni tabia ambayo kweli inakuwa katika sehemu ya utendaji. Ukiachana tu na ukimya, lakini pia huyu mtu ni mpole kweli, ni mtu ambaye hata akiwa kwenye mahusiano kama ana jamii nyingine au ana mtu mwingine ambaye yuko kwenye kundi lingine, kwa mfano labda ana choleric, ndio unaweza ukaona kama ni mwanaume kama anapelekeshwa hivi na mwanamke, naye basi ni mpole hivyo nini. Kwa hiyo unaweza ukasema, huyu jamaa mbona anapelekeshwa na mke wake au amewekewa dawa au nini? Kwa jamii zetu za Kiafrika kuna wakati tunafika lakini kumbe ni watu ambao wako kwa namna, yeye ni mpole, ni mtu ambaye anapenda amani. Ni mtu ambaye anapenda amani, amani, amani sana. Huyu ni phlegmatic. Lakini pia huwa hapendi fujo, ni mtu ambaye anapenda utulivu, utulivu sana. Ni kama anajaribu kufanana kidogo na melancholy, lakini huyu hapendi fujo, ni mwepesi kusuluhisha vitu. Ni wale watu ambao ni wapole, ni wapole sana, ni watu ambao wanapenda amani hivyo, ni wakarimu, wana sifa nyingine ya ukarimu. Lakini kuna kitu kingine, ni watu ambao wanafikiri kwa kina sana, ni watu ambao pia wanaingia kwa ndani, kwa ndani sana. Lakini pia ni mtu ambaye wanaitwa kwa sifa moja, ni waficha hisia, ni watu ambao hawawezi sana kudhihirisha kwa wazi kile ambacho wanataka kukifanya au kile wanachokiwaza au kilichowakuta. Kwa anaweza akakufurahia, akacheka na wewe, kumbe pia labda anaumia moyoni au ana kitu fulani moyoni, lakini atajaribu sana. Kwa anaweza akaficha hisia yake au kile ambacho kipo kinamkabili kwa muda huo, lakini usijue. Lakini hawa ni watu ambao ni wasikilizaji wazuri, ni mtu ambaye anaweza akakupatia nafasi hata ukamweleza ujinga kwa muda mrefu, anaweza akakaa akakusikiliza, mwisho wa siku akaja akafanya maamuzi. Na kwa uzoefu wangu nimegundua miongoni mwa hao watu ambao wana katabia fulani ka upole, huwa wana vitu vingi sana ambavyo tunafikiri hawajui, lakini wanajua. Yaani unaweza ukawa unamwambia kitu au labda unataka umpige, kwa maana ile lugha tu ya kwamba nataka umdanganye, umjaribu kumwekea mazingira ya kuweza kumpiga. Nafikiri nikisema ile lugha ya kumpiga, jamii kubwa kwa sasa inanielewa. Unataka labda umpige kiasi fulani, unaweza kufikiri kama hajui kitu, lakini kumbe anajua vitu vingi sana. Anaweza akakuacha tu ukaongea, lakini mwishoni ndo akaja akakuumbua kwa kile ambacho unataka umfanyie. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwa namna hiyo. Na hawa kitu kingine ni wale watu ambao waaminifu sana kwenye masuala ya ndoa nini, wanasema ni waaminifu sana. Hata kwenye masuala ya maagano ya ndoa, kwamba ukimwambia bwana mimi mpaka nimalize shule, anaweza pia akakusubiri kwa huo muda wote ambao utakuwa huko, na akirudi bado atakuwa na wewe. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwa namna hiyo. Unaweza kuungana pamoja nasi kwa haya ambayo tumejifunza yote kwa kutoa maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kushare na kusubscribe our channel ya TUCASA SNC Online TV. Naitwa David Junguni, karibu hadi wakati mwingine.